Kinara cha taa. Kinara cha taa, tusome Ufunuo 1:13.
Na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana.
Hebu rudia huo mstari ulikoanzia.
Na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto.
Naam. Kwa nini tumesoma andiko hilo? Alionekana katikati ya kinara cha taa. Hiyo ndiyo sababu tumesoma andiko hilo. Amen. Alionekana katikati ya kinara cha taa. Kwa hiyo ndiyo maana kuna kitu ninakitafuta hapa. Yesu alionekana katikati ya kinara cha taa. Na hapo tunazungumzia kinara cha taa ambacho kiko kwenye Waebrania 9, mahali pale patakatifu, ambapo tumezungumzia habari ya madhabahu ya kufukizia uvumba. Uvumba inamaanisha huduma kama mlivyosoma kwenye ujumbe wa nabii. Imekuja. Kama hamjaipata hebu soma tu wewe mwenyewe hapa.
Sasa tunaweza kuona ya kwamba Yesu Kristo anajifunua mwenyewe katika nyakati hizi zote kwa Roho wake katika wale wajumbe. Wao ni kama Musa alivyokuwa kwa wana wa Israeli, kama vile alivyokuwa na ufunuo wa siku yake. Vivyo hivyo kila mjumbe alikuwa na ufunuo wa Mungu.
Hili nisikilizeni kwa makini, hili ni linalosomwa hapa kabisa, lina sababu.
Na huduma kwa siku hiyo. Hivyo basi, wakati tunapoona ya kwamba hao wajumbe wako katika mkono wake,
Wajumbe kwenye Ufunuo 1 inaonekana wako kwenye mkono wa Kristo. Zile nyota saba ni wajumbe saba. Endelea.
Tunamwona Bwana akijitambulisha mwenyewe pamoja na watu hawa na kuwapa nguvu zake.
Anajitambulisha pamoja na hawa wajumbe Bwana kwamba wako kwenye mkono wake wakiwa wanaelezewa ni nyota. Lakini usisahau huyu huyu Yesu ambaye anawatambulisha wajumbe yuko katikati ya kinara. Alafu hili somo kidogo mimi nilichukua ni la kilindi kwangu. Kuna wengine mko kiroho zaidi. Mimi naomba tu muwe makini.
Haitoshi kwamba yeye amejihusisha na kanisa zima.
Haitoshi kwamba yeye amejihusisha na kanisa zima. Sasa nikuulize swali. Inamaanisha kwamba Yesu hajajihusisha na kanisa zima? Tutumie lugha hii japo mimi sio msomi. Ijapo Yesu amejihusisha na kanisa zima, bado tunahitaji wajumbe. Mnataka kula ugali badala ya kula chakula cha kiroho. Niwaache mwende nyumbani. Eti hivi ndivyo inavyosema hapa. Au nimewasingizia? Saa 7:50 na tafunga. Sikiliza. Inaonekana Yohana alipotazama aliona mwanadamu katikati ya vinara saba.
Ijapo huyo mwanadamu Yesu Kristo yuko katikati ya vinara saba, asiseme hivi, mwanadamu asiseme kwa sababu Yesu yuko katikati ya vinara, Yesu tunaye kwenye makanisa, hatuna shida na wajumbe. Ndio tafsiri ya hapo inayosema haitoshi kwamba Yesu yuko katikati ya makanisa saba. Ijapo anaonekana Yesu yuko pamoja na makanisa saba, bado panahitajika wajumbe. Ijapokuwa tunamwona Yesu kwenye Ufunuo 1, mistari hiyo inasema alionekana mwanadamu katikati ya vinara vya taa saba. Huyu ni Yesu, alionekana yuko pamoja na kanisa. Ijapokuwa yuko pamoja na kanisa, bado wajumbe wanahitajika.
Jambo ambalo tuliliona wakati alipoonekana amesimama miongoni mwa vinara vya taa saba vya dhahabu. Wala hata haitoshi ya kwamba tunaziona zile huduma tano za Waefeso 4: mitume, manabii, waalimu, wainjilisti, wachungaji.
Kwa sababu Mungu Yesu yuko katikati ya kanisa, lakini pia tunaona zipo huduma zingine tano. Ijapokuwa na huduma zingine tano zipo, bado tunahitaji mjumbe. Leo linafasiriwa hivi: wachungaji wanashindwa, wainjilisti wanashindwa, manabii wanashindwa, walimu wanashindwa, mitume wanashindwa. Ilisemwa hapo, ndio maana tunahitaji mjumbe. Wachungaji wameshashindwa, Kileo ameshindwa, ndugu Leo ameshindwa, ndugu yangu mzee Jacob Kirungumika ameshindwa. Kwa sababu ameshindwa, tuwekepo sauti ya nabii. Ndio linavyofasiriwa hivyo na roho ya shetani ndani ya waaminio, linafasiriwa hivyo kulingana na kipawa. Branham anasema unapofanya kazi jua umeitwa. Kilichowekwa ndani yangu cha kufanya kazi ya uhubiri. Hata hivyo mimi huwa najifikiria sio mwinjilisti, kama sio mchungaji, kama mwinjilisti wa huku. Hili jambo limekaa hivi. Ijapokuwa tunaona Yesu yuko pamoja na kanisa, panahitajika wajumbe. Ijapokuwa tunaona zipo huduma tano, Mungu yuko pamoja na huduma tano, panahitajika mjumbe. Maana kanisa huwa linapotoka na huduma zinapotoka, lakini mjumbe hapotoki. Hili mungepiga na makofi mkashangilia, lakini utapiga makofi na ushangilie ukiwa ndani chumbani kwako, utakapolisoma likafunuka. Sio kila kitu kinafunukiaga hapa. Hapa tunazungumzia uvumba, huduma. Kutana na mtu analichukua ili andiko anasema wachungaji wameshindwa, sijui nini zimeshindwa, kwa hiyo tuweke kana tusikilize nabii, maana hao wameshashindwa. Hiyo sio fasiri iliyoko hapo. Maana yake ni hivi, Mungu yuko pamoja na kanisa. Tunamuona katika Ufunuo kwa sababu yuko pamoja na kanisa, lakini bado mjumbe anahitajika. Msiseme kwa sababu Mungu yuko katikati ya vinara vya taa saba ambavyo ni makanisa saba, mjumbe ni wa nini? Si Yesu yuko kwenye kanisa, hatuna shida na mjumbe. Branham anakusisitiza anasema hata kama Yesu akiwa katikati ya kanisa bado mjumbe anahitajika. Hata kama kukiwa na huduma tano anazozitumia Yesu Kristo mwenyewe bado mjumbe anahitajika. Kwa hiyo cha kwanza ni mjumbe, cha pili ni huduma tano, ndipo kanisa linakamilishwa. Pigie Bwana makofi, acha kushangaa. Yaani ni kweli kwamba Mungu anatumia mwanadamu, ijapokuwa ni vigumu mwanadamu kumwamini mwanadamu mwenzake. Huo ndio ukweli. Yaani mchungaji Kileo, ndio maana Roho Mtakatifu alishuka. Yaani huo ni ukweli. Ni vigumu. Mungu hatumii miti, Mungu hatumii wanyama, Mungu anatumia mwanadamu. Leo Mungu amemtumia mwanadamu kukwambia tunahitaji mjumbe, ijapo tuna huduma tano. Ukweli, mhudumu anayekataa kuweka kanda ya Branham mimbarani na yeye ana mapepo, hazidieni na anayekataa watu kuhubiri. Ni roho tu imegeuka ikarukia huku ikarukia huku. Kaa katikati ya mstari.
Aliwaona Branham akawaambia rudini katikati ya mstari. Hubiriwa na mchungaji, hubiriwa na mwinjilisti kama ndugu leo sijui, hubiriwa na mtume, hubiriwa na mwalimu, sikiliza na mjumbe. Alafu usitutishe tu kwamba mjumbe ni wa kusikiliza nyumbani kwako, hata kanisani. Sio dhambi, amevuviwa huyo mjumbe. Wewe yageuze maandiko. Kama ulikuja kujifunza, si ujifunze. Kwa hiyo wewe unataka tutetee tu wachungaji na walimu, tusimtetee mjumbe. Unadhani mjumbe alikufa mwili, unadhani sauti haipo? Branham alisema wataukanyaga kanyaga ujumbe. Mjumbe, watamuweza mjumbe, lakini sio ujumbe. Alafu kuna mahali kuna nukuu inasema zitakapochezwa kanisani, zitakapochezwa nyumbani. Ndio maana kwa kileo wanazicheza asubuhi. Alafu kuna watu hawataki hata kuwahi. Ni ibada gani ile? Ni ya kusikiliza nabii. Taenda tu ibada ile ya pili. Na wewe una mapepo tu. Wahi! Kama mlipatana msikilize nabii asubuhi, wahi! Alafu unagoma eti nikusikiliza nabii na huo ujumbe unaoendelea si niliusikiliza kwangu. Wahi! Timiza la Branham alilosema kuusikilizia kanisani, utachezwa. Wahi! Na wewe uwemo. Uwe sehemu ya unabii aliyosema Branham aliwaona wanausikiliza kanisani. Kumbe na wewe akuone. Alafu hauji unasema si nikanda tu nilisikiliza nyumbani. Hapana. Nimesema mwaka 60 12 04. Mchungaji alinipa uhuru, lakini uhuru nao ukipitiliza sana. 60 12 04. Alafu para ya 145. Kumbe uko sawa. Hebu endelea.
Sasa vinara hivi vya taa, moto uliokuwa katika vinara hivi vya taa katika Agano la Kale, walipoiwasha taa moja, wasingeweza kuiwasha taa ya pili kwa moto ule ule waliokuwa nao mkononi mwao. Waliiwasha taa moja, kisha wakaichukua na kuiwasha taa nyingine, kisha wakaiweka chini, kisha wakaiwasha taa hii, halafu wakaichukua na kuiwasha taa hii kwa moto ule ule walioanza nao tangu mwanzo. Lo, natumaini halitapita juu ya kichwa chenu. Yesu Kristo yeye yule jana, leo na hata milele. Moto ule ule, Roho Mtakatifu uliwasha kila moja ya makanisa hayo kote katika nyakati. Hivi Yesu hakusema katika Yohana 15, mimi ndimi mzabibu, ninyi ni matawi? Sasa yeye ndiye mzabibu mkubwa, sisi ni matawi. Sasa mzabibu hauzai matunda. Kwamba unaweza kuchukua mti wa jamii ya mchungwa kama mchungwa, nawe unaweza kung'oa tawi lake vema, ningesema mbalungi, na kuchana mahali padogo kwenye mchungwa huo na kuupandikiza huo mbalungi humo, utakuwa. Hebu nenda hapa na kuchukua tawi la mlimau na kulipandikiza katika mchungwa, litakuwa. Ama chukua komamanga na ulichukue, ama tunda lolote jamii ya chungwa, chenza ama kangaja, lolote la hayo matunda jamii ya chungwa, na kulipandikiza kwenye mti huu, basi litastawi kwa uhai wa mchungwa, lakini halitazaa machungwa, litazaa balungi, litazaa kangaja, litazaa malimau, bali linastawi kwa uhai wa mzabibu halisi. Bali kama mzabibu huo ukiwahi kuzaa mzabibu mwingine, tawi jingine, litakuwa la uhai ule ule ulio ndani yake, litazaa chungwa. Kwa sababu hapo mwanzo kwenye shina lake kuna uhai wa mchungwa, lakini mingine inaweza kuishi kwake alimradi ni asili ya jamii ya mchungwa, bali hauwezi kuzaa tunda la ule wa asili kwa kuwa si wa asili. Hivyo ndivyo kanisa lilivyo. Wameuchana mzabibu na kupandikiza Presbiteri, Methodisti, Baptisti na kadhalika. Namna hiyo unazaa tunda la Kibaptisti, tunda la Kipresbiteri, tunda la Kimethodisti. Bali kama ukipata mti huo ukipata kuzaa tawi lingine, litakuwa ni tawi la aina ile ile lililozaa kwenye siku ya Pentekoste, tawi asilia. Litanena kwa lugha na kuwa na nguvu na ishara za Kristo aliyefufuka ndani yake. Kwa nini? Maana linastawi kwa rasilimali asilimia lililopandiwa. Kwa kweli halikupandwa ndani yake, lilizaliwa mle. Bwana asifiwe. Lo, jamani, Sikuliwazia hilo papo hapo. Mnaona hii mingine imepandikizwa, wanaipandikiza kwenye mti.
Amen. Hapo kinachozungumzwa ni jinsi vinara vya taa saba vilivyowashwa. Amen. Roho Mtakatifu yule yule wa wakati wa Pentekoste. Acha tuongee tu kwa muda mchache hapo kwa ufupi. Huyo huyo ndo anatakiwa kuendelea. Kwa hiyo Roho Mtakatifu wa wakati wa Pentekoste, kazi alizozifanya tunatakiwa kuzifanya sisi, awe ndani yetu. Hebu tuseme pamoja, napoelekea kufunga kuna kitu hapa nataka nikiingize. Sema hivi, Yesu alikuja kwa majina matatu. Jina la kwanza alikuwa ni mwana wa Adamu. Jina la pili alikuwa ni mwana wa Mungu. Sasa iko hivi, mwana wa Adamu ni nabii, mwana wa Mungu ni roho. Kazi ya mwana wa Adamu wa Mungu ilianza siku ya Pentekoste. Shemasi nisaidie bana, au nimehubiri mno? Kama nimehubiri mno nipe karatasi nifunge, wanasinzia. Amen. Kwa hiyo mwana wa Mungu ilianza wakati wa Pentekoste. Mwana wa Mungu ni roho. Roho wa Mungu akiingia ndani yako, wewe unakuwa mwana wa Mungu, na huu ndio wakati wenyewe. Na akiwa ndani yako ukawa mwana wa Mungu, kazi alizozifanya Mungu na wewe utazifanya. Mtoto wa nyoka naye ni nyoka. Kazi nyingi kuliko hizi Yesu akasema mtafanya. Kwa nini ni nyingi? Nyinyi ni wengi. Huu ndio wakati wa mwana wa Mungu. Tunaamini katika kunena kwa lugha, tunaamini katika uponyaji, tunaamini katika kutoa unabii, tunaamini katika kufasiri lugha, tunaamini na uponyaji wa kiungu bila kidonge. Amen. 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 Kama hayapo hayo, yamebaki maandiko, yatatuua, yanatakiwa yaishi. Mtu fulani anene, miujiza tuione, uponyaji tuuone. Maana mafuta yaliyowashwa Pentekoste ndiyo yalikuja Smirna wakati wa Ireneo, yakaja Pergamo wakati wa Martini, yakaja nanili kwa Korumba kwenye wakati wa nne, yakaja kwenye wakati wa tano kwa Ruta, wakati wa Philadelphia kwa Wesley, wakati huu wa saba Laodikia. Usiniambie eti hatuna shida na nguvu za Mungu, miujiza na karama, hata wapagani wanayo. Nabii amesema matunda ya Roho Mtakatifu ni karama 9. Ziko 9 matunda ya Roho Mtakatifu. Kama hatuyaoni, na nyinyi ni sawa na Wakatoliki. Tabia za Mungu ni nguvu zake. Tunataka tuzione nguvu. Baada ya kupata imani, pata na nguvu. Kanisa, mlilieni Mungu. Acheni kuzihurumia sketi hizi, piga magoti. Na hizi suruali, piga magoti. Sema Mungu, kuna kitu tunahitaji. Sisi ni wana wa Mungu. Mwana wa Mungu ana tabia za Mungu. Huu ni wakati wa mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni roho, na sisi tunapopata roho wa Mungu tunakuwa wana wa Mungu ili tufanye kazi nyingi. Ili lishike ndani kabisa, mtaliona ni wazi. Amen. Amen. Hebu nimalizie kwenye neno hili hapa.
Na baadaye majuma mawili baada ya tukio hilo,
Soma. Majuma mawili baada ya tukio hilo,
ama miezi miwili hasa baada ya hilo, nilikuwa juu mlimani pamoja na kundi la marafiki wakati hilo lilipotukia.
miezi miwili
Malaika saba, dhahiri tu kama mtu unavyosimama hapa, walishuka kasi kutoka mbinguni. Miamba milimani iliporomoka na kubingirika chini ya vilima, na watu waliokuwa wamesimama pale walikuwa wanapiga mayowe na kupiga makelele, unajua, na vumbi likitimka kila mahali. Na hilo lilipotukia, yeye akasema, rudi nyumbani mwako. Sasa itakuwa kila malaika atakuwa ni mmoja wa ile mihuri ya ile mihuri saba.
tosha. Hebu rudi hapo. Kila malaika Rudia hilo neno. Kila malaika, wewe hapo soma.
Kila malaika atakuwa ni mmoja wa ile mihuri ya ile mihuri saba.
Sikiliza. Msiponielewa hapa kwenye vinara vya taa, nyinyi ambao ni wa kiroho kuliko mhubiri mimbarani, lakini upaswi kuwa wa kiroho kuliko mchungaji, upaswi kuwa wa kiroho kuliko kipawa kinachofanya kazi wakati huo mimbarani. Hicho kipawa ndio kinatakiwa kikujenge ili ukamilike. Ndio maana waaminio, chunguzeni siri ya kutokukua kiroho tulionayo ni nini. Tunakuwaga wajuaji kuliko vipawa vilivyowekwa mimbarani. Sisi tulipompokea Sunzu tulijua ana kipawa, tukakinyenyekea kipawa ili kitujenge, nguzo ikashuka. Sasa nyinyi anapokuja mhubiri mnakuwa wajuaji kuliko kile kipawa. Badala kipawa kikuhudumie, wewe unakuwa mjuaji kuliko kipawa. Sasa hivi hapa kuna watu mtanihoji maswali vibaya. Kinara cha taa, Yesu alikuwa katikati. Na mimi nijifunze kuandika hapa sasa. Kalamu sijui ndio hii. Ni mara ya kwanza kuitumia hii. Hivi. Hivi. Sijui hayaonekani. Hivi, hivi. 1 2 3 4. Hapa Branham, Ireneo, Martini, sijui Korumba. Hapa napo nimetokea huko, ningeanzia huko. Manake Paulo itakuwa rahisi. Paulo, Ireneo, hivyo Martini, sijui hivyo wajumbe. Alafu hapa mwanadamu yupo. Mnaiona ule ufunuo? Ile moja ngapi? Si alikuwa katikati hapa? Si alikuwa katikati hapa? Mimi haya siwahubiri nimeyatoa kwa mzee fulani. Ninayahubiri ni sehemu ya kipawa nilichopewa na Mungu, nilivyolipata kwenye neno ninapojifunza. Sasa kusema ametuletea mafundisho wazee wa zamani. Hapa kuna Kristo hapa. Kwa hiyo hawa wajumbe wote wako kwenye mikono yake. Si ndio eh? Hivi ni vinara hapa. Yesu yuko hapa katikati. Si ndio eh? Hii picha hii ni tofauti na picha hii. Tanielewa tu kama mlikuwa hamtaki kunisikiliza vizuri kwenye huduma mtajua. Picha hii ina malaika saba ambao ni ufunuo wa mihuri saba. Lakini hii kureni, hili ni neno kutoka kwenye kipawa kilichowekwa ndani ya ndugu yenu. Wewe unakataa kura kura, hili ni neno. Unajifanya mjuaji kuliko kipawa cha Mungu wewe. Branham alikuwa hajisifu mno. Wewe unajisifu mno. Kwa waaminio Branham alikuwa anawaambia mimi ni nabii. Tukikupa andiko la nabii anasema yeye sio nabii, na lenyewe utabeba. Sasa wasioamini hawamwamini, hawaambieje? Na Yesu aliwajibu hivyo hivyo. Hiki, amen. Utaona kuna waaminio mna likaratasi fulani hivi, mtaona kinara kimechorwa, Yesu yuko katikati, halafu wajumbe wako kiganjani mwake wamemzunguka. Utaona amechorwa Paulo, Ireneo, Martini, Kolumba, Luther, Wesley, Branham. Mpaka zimewekwa na picha zao. Ndo Ufunuo moja ngapi pale? Lakini hiyo ni Ufunuo moja ngapi? Hicho ni kinara cha taa saba, makanisa saba na wajumbe saba. Lakini sio hiyo. Ndivyo ilivyo. Hicho ni Ufunuo moja. Soma hapo vizuri. Hii, haleluya. Tupe nukuu, tupe nukuu. Nataka nukuu, acha nifunge. Nataka niongee hivi. Nukuu niliyoanza kuisoma ni hiyo. Wale malaika aliyoonyeshwa nabii akiwa magharibi walikuwa ni malaika saba. Wewe niangalia mimi, hujui kipawa nilichopewa na Mungu. Kanisa litakamilika tu, maana kipawa kinakamilisha kanisa, na sio mchungaji peke yake, na mwinjilisti yuko pale, ili mwili wa Kristo ujengwe, kanisa likamilike. Huwa nawaambia hata kule nani huko, mimi sijawekewa mikono ili niwe mchungaji tu. Yawezekana mimi ni mwinjilisti, kanisa litakuwa lipate mchungaji. Mnanishangaa. Anasema hivyo hawatampa zaka tena wachungaji wenzake. Waache.
Mimi nataka nikuoneshe kitu hapa kwamba kuna vipawa ambavyo vinakamilisha kanisa. Na wewe ukiwa ni kanisa, mimi ni kanisa, kipawa halisi cha Mungu, una kitu cha kupokelewa, umeandaliwa kulipokea, na likiwa ni neno utasikia kilindi kinaitikia hili ni neno ka. Malaika wa kwanza, Biblia inaniambia kwenye Ufunuo hapa, alikuwa ni farasi mweupe. Alafu inasema ni nguvu za mpinga Kristo. Yaani ule weupe ni ujanja tu, Branham anasema, lakini ni nguvu ya mpinga Kristo. Maana farasi ni mnyama anayewakilisha nguvu, mweupe ni nguvu ya mpinga Kristo. Alafu wewe unawekapo Paulo, zikutoshe. Lakini ukichunguza vizuri utajua Paulo alimjua yule mnyama akiwa ni msemo kwa wakati wake, na kuna wakati walimjua akiwa ni fundisho. Kaa vizuri kwenye hili neno. Lakini ilihitaji malaika wa Bwana au ilihitaji Mungu aje amuonyeshe siri Branham. Wewe unadhani ungejuaje ya kwamba msemo ulifanya kazi wakati wa Paulo ili tumpate mpanda farasi mweupe? Ungejuaje kama sio nabii? Na nabii angejuaje kwamba hilo lilinenwa kwa wakati huo kama asingelienda Tucson, malaika wakatokea? Na hata nisijisumbue kuongea sana, nabii ameshatuambia, amesema kila malaika pale ilikuwa ni muhuri. Ligeuza sasa wewe. Ni nabii aliyesema kila malaika pale ilikuwa ni muhuri. Hata kama utasema kwamba hey, ilikuwa ni muhuri, lakini wakati wa Paulo, Paulo alimfunua mnyama kama msemo. Ndio, usingejua bila nabii kukwambia, na nabii asingejua bila kupelekwa Tucson. Wakatokea malaika saba. Tena mimi natamani uongeze hata makofi, maana huo ni ukweli. Yule ambaye haamini ni ukweli asipige makofi. Farasi mwekundu, nguvu ya mauaji, mnyama Katoliki akaua. Farasi mweusi, giza. Wakati huo ameshaangamiza, ameingia wakati wa giza, akaanza kujitajirisha sijui ni nini kwa rupia, mnayajua hayo. Amen. Farasi wa kijivujivu, Katoliki akawa mauti, hakunako uhai huko. Toka Katoliki. Alafu ana watoto, soma Ufunuo 17. Toka Protestanti, toka sasa hivi, anika wazi madhehebu ni ya shetani. Toka, yamesha kuwa mauti. Yani ukiingia Roma umeenda kufa, ukiingia AIC umeenda kufa. Hongera bibi harusi uliyetolewa huko. Kila malaika ilikuwa ni muhuri. Sikia, watano Wayahudi waliouawa, waliuawa na hiki maandiko mnayajua na nyinyi mtasoma. Amen. Wa sita ni dhiki, si ndio? Jua kutiwa giza na nini, si ni dhiki hiyo? Wa saba niwaonyeshe sasa hawa malaika wakoje kwenye wa saba. Sikilizeni kwa makini. Mnaweza mkaniona mimi ni mtu mfupi, lakini mimi sio ninayewahubiria. Kuna kipawa kinachofanya kazi hapa. Kuna kitu nakihisi mimi. Haikuwa bure wakati mchungaji ananiwekea mikono hapa, alafu anasema ninayowaambia ni neno, alafu lugha ikatolewa, akanena kwa lugha dada hapa, akasema msikilizeni mchungaji wenu. Hey! Na mimi najishangilia. Siku nawekewa mikono, mchungaji akasema naongozwa nimwekee mikono. Alafu nilipowekewa mikono, Roho Mtakatifu akashuka, dada akanena kwa lugha, alafu akafasiri anasema msikilizeni mchungaji Kileo. Alafu ni mimi Bwana. Sasa ni mimi Bwana. Alafu kaongozwa kuniwekea mikono. Kumbe ni Bwana kamuongoza niwekee mikono. Alafu akatufundisha maroho yanayoshawishi, yanayotutoa kwenye neno. Haleluya. Muwe na wakati wa kumshangilia Mungu anapokuwa hai. Akija kwenu Mungu shangilieni. Natamani mchungaji Kileo na mimi huko ninakotoka tingekuwa naziona hizi nguvu bana. Hii mtu ananena kwa lugha. Hawa hawashangilii vizuri. Ruka kabisa mpaka unazunguka ukuta huko usema sante Yesu unatupenda hapa. Sante Yesu. Acha wivu. Wivu wa nini? Hiyo ni karama tu ukapewa na yeye. We shangilia, inatujenga sisi, inatufaa sisi.
Hapa ninachotaka kukizungumza ni hiki. Naenda kufunga wapendwa. Nachotaka kukizungumza hiki. Hawa malaika sita walikuwa wa kawaida. Ndio mtaamini sasa. Mtaamini mnaojifanya kusema ni hao. Branham ndio maana mnamuita Yesu. Sante mchungaji, na kuheshimu wewe ni mzee. Ningetamani yani nikusimamishe wakupigie magoti, makofi, makofi sio magoti, makofi. Ila wakikupigia, sasa wewe wanakupigia wewe wakati kipawa kimo humo ndani. Mchungaji aliwaambia kuna watu wanamuita Branham Mungu. Ukifundishwa vibaya hapo unamuita Branham Kristo Mungu. Mimi nimezoea kuimba tukue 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 tukiongezeka imani. Tulikuwa tunayaimba madhebuni. Nilipofika kwenye ujumbe nikasema, kumbe kuna kukua. Wakorinto wa kwanza inasema mimi nimewazaa ninyi. Paulo anawaambia Wakorinto, ni watoto wachanga katika Kristo. Nimewazaa kwa njia ya Injili. Kumbe tunazaliwa kwa njia ya Injili katika Kristo. Kumbe ili uzaliwe katika Kristo unazaliwa kwa njia ya Injili. Alafu kisha zaliwa kwa njia ya Injili unakuwa mtoto mchanga katika Kristo. Kumbe huzaliwi tu unakuwa mtu mzima. Someni vizuri maandiko. Mnadhani ya kimwili hayainishi ya kiroho. Amen. Amen. Branham akasema nilipomuona, sema nilipomuona wa saba alikuwa na cha zaidi kwangu. Hakusema nilipojiona. Mnanielewa eh? Anasema anatuingizia kengine huyu, anatuingizia kengine, sio kengine. Naomba Mungu karama iko hapa ishuke, ithibitishe kama mimi ni wa shetani. Niko tayari hata kuiacha mimbara. Kwanza niwaambie kama kuna mtu ninahubiri, sina shida na mimbara, ni mimi. Mimi ni mtu mwenye shida sana. Natafuta nini kwenye ujumbe? Nimehubiri mara ngapi? Nimesaidiwa nini? Sina shida mimi. Kwanza ikishuka hapa karama ikasema, ndugu, uko kinyume na neno na Mungu, sio hivyo. Tukaipima na kwenye neno, maana karama tunazipima kwenye neno. Mimi hazinitishi, tunazipima. Urimu na Thumimu ni neno. Ukileta unabii tunaupima, ukileta lugha tunaipima, ukileta nini, tukipima tunaona tunafiti kwenye neno. Nateremka mimbarani, nasema mbele za Bwana, nateremka mimbarani. Na nikikataa kuteremka mimbarani nife, nisiendelee kupotosha watu wa Mungu. Branham alisema nilipomuona mimi nikienda mbinguni nitakuwa kama Daniel Kelly. Yaani wewe Andrea ukiingia mbinguni, mimi naingia na kwambia nitakushika hata shati. Mimi nikuhubirie uamini alafu mimi niende jehanamu. Tasema Bwana kuna Daniel Kelly hapa alionekana na shida, lakini mwana wa Mungu akasema Daniel Kelly ulinitetea duniani, ingia. Hata niwe sifai, niwe mubaya vipi, haleluya, lakini kwa sababu nilishuhudia huenda nikapitia hapo. Huenda nikapitia hapo brother. Naweza nikawa na dhambi, naweza nikawa sijakaa sawa na Mungu, lakini huenda nitapitia hapo. Sikufanya bure ndugu yangu. Nilipokuwa nashuhudia mitaani, watu walikuwa wananisema vibaya mpaka na wachungaji wa madhehebu. Mungu hajasahau, ile ni kamera ilinasa, Mungu alishatunza. Branham hakusema nilipojiona. Branham alisema nilipomuona wa saba alikuwa na cha zaidi kwangu. Akasema na ukigeuza picha yumo anaonekana. Sasa niwaulize, mihuri mingine mmeiona ilikuwa hiki, ilikuwa hiki, ilikuwa hiki. Na kila muhuri ulikuwa ni malaika pale. Si mnasikia? Sasa wa saba alikuwa na cha zaidi kwake. Mkimgeuza humo ni nani? Sasa Kristo ni Branham, mumweke hapa. Unaniambia ni huduma. Nisikia sasa nikwambie. Ni huduma. Luka 17:30 anafunuliwa mwana wa Adamu. Sijui mnanielewa eh? Anafunuliwa mwana wa Adamu ni nabii. Na ni kweli Branham ni nabii. Musa akawaambia Bwana Mungu atawainulieni nabii mithili yangu, yani kama mimi. Msikieni. Alipokuja alikuwa ni Yesu.
Kumbe na Musa ni mwana wa Adamu, maana mwana wa Adamu ni nabii. Unabishi, soma Ezekieli ya Kiingereza, ijapo mimi sijui Kiingereza. 2 inasema son of man, haisemi mwanadamu kama ya Kiswahili. Yaani Mungu anamuita Ezekieli mwana wa Adamu. Mungu mwenyewe. Bora na mimi si hamuniamini, lakini mimi nikisema Branham ni mwana wa Adamu kwa sababu ni nabii, hamuniamini. Ila Mungu, hilo andiko lipo, liweke Kiingereza. Yaani Yehova mwenyewe anamuita Ezekieli mwana wa Adamu. Nabii ni mwana wa Adamu, yani nabii. Sasa kwa nini alihitajika Kristo? Sema kifuniko. Kifunike kiwiliwili. Kiwiliwili ni kanisa. Sema mimi. Mna wasiwasi gani wapendwa? Mngemshangilia Bwana mkijua mnaishi kwenye wakati mzuri kama huu. Yaani nyinyi muna nabii ambaye alifanya kazi ya kuwaonyesha Yesu. Tazama! Hii. Yaani ndugu, ulikuwa kwenye uvuvio, ndio maana nguzo ilishuka. Nilimsikia tu brother anasema, the pillar of fire is here now. He is here now. Amen. Alafu akaanza kuisonta nguzo ya moto. Behold, behold. Akaiona kweli dada Yohana. Amen. Nataka nikwambie mpendwa katika Kristo, hiyo ina sura ya Kristo. Ilibidi ashuke ili yeye Branham afanye kazi ya kutuambia behold, behold. Amen. Ilibidi ashuke ili Branham afanye kazi ya kutuambia tazama, tazama. Alafu na mashaka na huu ujumbe, toka kabisa Misri, tutakwenda na umbwa zetu. Walipomuuliza vipi Musa, wanaendaje hawa? Wewe acha wabebe wanachotaka, yeye bebeni, sisi tuna misiba huku tunazika. Amen. Katoliki ni Misri, kila anayeingia wanazika, lakini sisi tunapotoka, amen, hatuachi chochote, mpaka na umbwa zetu tunabeba. Pokea neno kwa ufunuo, sisi sio Wakatoliki. Maana yake ni hii, tuna nabii aliyetuonyesha Kristo. Hakujionyesha yeye, alituonyesha Kristo. Na hao ndio malaika saba waliofunua zile mihuri saba. Wa kwanza ni hiki, wa pili ni hiki, wa tatu ni hiki, wa nne ni hiki, wa tano ni hiki, wa sita ni hiki, wa saba kimya mbinguni. Kulipokuwa kimya mbinguni, Branham tuambie uliona nini? Niliona malaika alipokinga kifua hivi, alikuwa wa tofauti. Mgeuzeni, ni Kristo. Kwa hiyo muhuri wa saba, Kristo mwenyewe ameshuka, Bwana mwenyewe ameshuka. Hapo nikianzia namwachia Jefta ahubiri hapo, atapanyosha. Yaani nikifika hapo nasema ndugu, hicho kipawa wape bibi harusi. Kwa hiyo aliposhuka, amen. Yaani na kipawa kizuri, sio nyinyi peke yenu, kiko mpaka kwetu kwa ajili ya bibi harusi. Ili nisome nukuu moja tupate kufunga, tutasoma 390 kwenye ujumbe wa muhuri wa saba. 390. Mtaamini tu ninachowaambia ni neno. 390. Oh, saa 8:20 kabisa huko. Samahani sana. 390. Umefika brother? Muhuri wa saba. 390. Alafu kufika muhuri wa saba 390 tutamalizia hapa. Hatuko gizani, ashukuriwe Mungu kwa wale ambao walionwa na nabii wamerudi kwenye mstari. Ilinenwa kabla, ilionwa na nabii. Umefika para 390. Sawa, soma.
Angalia, kuna dunia nzima itakayotakaswa. Kutakuwako na vitu ambapo mwezi, nyota na maumbile yote vitatakaswa. Mnaona ni kitu gani? Dunia inajifanya upya ikitakaswa, ikijifanya tayari kwa ajili ya ule utawala wa miaka 1000. Utawala wa miaka 1000 unakuja, na unaona kila kitu kilicho na uchafu wowote ndani yake kitatakaswa katika wakati ule muhuri wa sita. Sasa unaona kwenye kule kufunguliwa kwa muhuri huu wa saba.
Hebu turudie. Sema kwenye kule kufunguliwa kwenye huu muhuri wa saba. Alafu hamrudii maneno yangu, mnarudia maneno ya Mungu, maana maneno ya nabii ni maneno ya Mungu. Endelea.
Nao pia uko katika siri yenye kusudi mara tatu. Hii moja nina
Sikia, kufunguliwa kwa muhuri saba kuko kwenye siri. Siri yake ina makusudi matatu. Ilihitaji Branham aseme behold, alafu akwambie hiyo siri, hizo siri hizo. Yaani inahitaji mambo matatu. Yaani kwenye muhuri wa saba yako mambo matatu yanatakiwa yawekwe wazi. Tuambie la kwanza ni lipi na la pili ni lipi? Ukisoma hapo kwenye muhuri wa saba, Branham anakuambia la kwanza lilifunuka asubuhi, lingine dash dash nini na nini. Acha nikomee hapa. Endelea.
Nitasema na nimesema ya kwamba ni ile siri ya zile ngurumo saba. Zile ngurumo saba mbinguni zitaifunua siri hii. Itakuwa hasa hasa ni katika wakati ule wa kuja kwa Kristo. Kwa maana Kristo alisema hakuna mtu aliyejua wakati atakaporudi.
Sikia, kuna kuja kwa Kristo na kufunuliwa kwa Kristo. Kuna kuja kwa Kristo. Amen. Na pia alipokuambia tazama, alikuwa anakuonesha bwana harusi wako. Silibidi akuonyeshe bwana harusi wako. Yaani kila nikihubiri namkumbuka Jefta. Unaolewa na usiyemjua kwani? Si unamjua unaolewa naye? Amen. Hebu 63 hapa. Tuguse moja ya siri. Amen. Kusudi lenye sehemu tatu. Tuguse kusudi la kwanza ama na la pili ama moja. Muhuri wa saba kulikuwa na makusudi matatu yaliyokuwa yamefichika yaliyohitaji nabii kuyaelezea. Amen. Amen, amen. 63. Sehemu 141. Ujumbe mwaka 63 0728 141.
Jambo la kwanza lilikuwa kwamba Mungu alitaka kujifunua mwenyewe kwa watu.
Haleluya! Branham alipohubiri ujumbe wa mihuri saba, kuna mahali alihubiri akafika akanyamaza. Ule wa kitabu ukiufuatilia, kuna mahali kuna mambo aliyaongea akiwa ofisini. Sijui alikuwa wapi, sijui kwenye ofisi ya nani, wakayabeba wakayaunganisha hapa. Nyewe mnayajua hayo hata nisipoyaelezea. Amina. Lakini hayo makusudi hakuyaeleza, kusudi lenye sababu tatu hakuyaeleza yote kwenye ujumbe wa mihuri saba wakati huo. Alikuja kuyaeleza kwenye ujumbe wa mwaka 63 unaoitwa Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Hakuna kitu kilichofichwa. Ninachokitafuta hapa Natafuta kugonga gonga wanaosema muhuri wa saba hujafunguliwa. Eti kuna makusudi matatu ambayo Branham alisema hayakuelezewa. Hakuna kilichosazwa. Wakati Branham anatuambia behold, hakuna kilichosazwa. Na hayo makusudi yako hapa. Bibi harusi anayajua. Mimi nimekutana na watu wa ajabu. Anakuambia muhuri wa saba hujavunjwa. Ana mapepo tu kama wengine. Ulishavunjwa. Na ile makusudi yenye sehemu tatu yako hapa. Ukisoma hiyo Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa, ukipanda kule juu, Branham anaelezea muhuri wa saba kwenye ujumbe huu wa Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Mnaniacha niteseke peke yangu kuwahubiria walio bibi harusi. Itikieni neno la Mungu ni la kwenu. Mkisema amina tushirikiane. Na nyewe msiseme kwamba muhuri wa saba hujafunguliwa. Ulishafunguliwa. Isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri itakapotimizwa kama alivyowahubiria watumishi wake hao manabii. Itakapofunuliwa, siri imefunuliwa. Haleluya. Endelea.
Hangeweza kufanya hivyo kama Yehova Mungu mkuu yule.
Hebu rudia.
Hangeweza kufanya hivyo
kule juu.
Jambo la kwanza lilikuwa kwamba
jambo yale makusudi matatu. Jambo la kwanza lilikuwa ni
Mungu alitaka kujifunua mwenyewe kwa watu.
Mungu alitaka kujifunua mwenyewe kwa watu. Yaani kwenye muhuri wa saba yalikuweko makusudi matatu. La kwanza ukiandika ndio hilo. Hata ukitoka hapa kafuatilie vizuri. Mungu alitaka kujifunua mwenyewe kwa watu. Hilo ni somo tunaweza tukakesha. Anajifunuaje mwenyewe kwa watu? Yeah. Nikwambia anapojifunua. Anajifunua hivi. Si yeye ni mwana wa Mungu sasa hivi? Mpaka natamani kuwasogelea. Yeye si ni mwana wa Mungu sasa hivi? Yeye si ni mwana wa Mungu sasa hivi? Mwana wa Mungu tafsiri ni roho. Aliposhuka siku ya Pentekoste kujifunua mwenyewe, alifanya kazi zile zile alipokuwa ndani ya mitume. Akaacha amewaambia, mtafanya kazi nyingi kuliko hizi, maana nyinyi ni wengi. Alafu giza lilipoingia, waliuawa watakatifu, kila kitu kwenye ile mihuri, wale malaika wote. Unakumbuka pale malaika wa kwanza mara nini, Katoliki ikaharibu, ikaupoteza ukweli. Yoeli ikatimia, yaliliwa na nini, yakaliwa na nini, yakaliwa na nini. Mnasikia? Hey, mtu mfupi kama mimi mnaniona? Ila nawaambia ni neno la Mungu. Yakaliwa, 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 yalipoliwa. Amen. Kuna nguvu inanisukuma mimi kuja huku. Yalipoliwa kabisa, yameliwa, yakaliwa. Haleluya. Ikatimia Yoeli, yaliyoliwa na nini, yamesaza na nini, yameliwa na nini, yameliwa na nini. Sasa Mungu alihitaji ajifunue mwenyewe. Simama ndugu, simama. Wakati wa Pentekoste aliingia ndani ya Pentekoste kwa mitume, Mungu akajifunua mwenyewe. Unataka kumjua Mungu anajifunuaje? Kwa kazi zenyewe. Shetani akaja akaharibu kabisa, akaharibu kupitia Ukatoliki, akaharibu. Hii bibi harusi kureni, hii ndiyo siri. Alipoharibu kabisa akaharibu. Upentekoste wote wa kale wa mtindo wa kale ukapotea. Sasa anahitaji Kristo mwenyewe afunuliwe. Ni mwana wa Mungu. Anafunuliwaje? Inahitajika Pentekoste nyingine kama ile iliyoshuka kwa mitume. Ndio Branham alikuja kufanya hiyo kazi, kuichukua mioyo ya watoto, kuturudisha kwa Baba. Uponyaji, miujiza, maajabu, ishara, Kunena kwa lugha kama walivyonena, kutafsiri lugha, kuona maono, ndoto, kuvirudisha. Kristo ni neno, ndo anavyofunuliwa hivyo, anakuja ndani yako. Yaliyoliwa yakaliwa yakaliwa, ilibidi yarejeshwe. Na mrejeshaji alikuwa ni malaika wa saba, akalileta neno lote, likiingia kwenye moyo wako, neno linaanza kuishi, anafunuliwa tena Kristo ambaye ni mwana wa Mungu ndani yako. Huu ni wakati wa mwana wa Mungu, anapokuja akaishi ndani yako, anafunuliwa. Ndo ule mchungwa walipandikiza, Katoliki wakapandikiza, lakini huo mchungwa wa Pentekoste unatakiwa uchanue. Kureni, hilo ni neno la Mungu. Msinitazame tu mimi kama mimi. Ulipochanua, Branham anasema ukija kuchanua lilitakiwa lirudi chungwa jingine. Ndio unaona kwa Branham likarudi chungwa jingine ambalo ni neno lote. Na sisi ni wana wa Mungu, tunatakiwa kuwa na Mungu ndani. Kwa hiyo tumekuja kuonyeshwa kwamba tunatakiwa kurudi sisi mahali petu ambapo ni Pentekoste, kwenye uponyaji ule ule, miujiza ile ile, kunena kwa lugha kule kule, ishara na maajabu yale yale. Shituka bibi harusi, kuhubiri. Kweli anayetakiwa kuhubiri ni Yesu, sio mwanadamu. Urudie huo mstari, urudie hapo kabisa.
Jambo la kwanza lilikuwa kwamba Mungu alitaka kujifunua mwenyewe kwa watu.
Mungu alitaka kujifunua mwenyewe kwa watu. Wayunani wakaja wakawaambia wanafunzi, tunataka kumwona Yesu. Yesu akawaambia, hivi nilivyo hawawezi kuniona. Hii. Tunadhulumiwa wakati tumeshapewa siri. Tumeshapewa siri ya kurudishwa Pentekoste. Watoto. Hebu sema moja ya siri iliyokuwa kwenye yale makusudi matatu kwenye mihuri saba, muhuri wa saba. Kwenye ule muhuri wa saba. Amen. Ni kuigeuza mioyo ya watoto ielekee Baba. Inageuzwaje? Ni wakati nguvu zile zile zinarudi. Miujiza, ishara, maajabu. Natamani Sunzu unaninyoshea mkono kama ni neno. Wewe ni mhubiri unanitia na moyo hivi. Amen. Asante. Usinyoshe tu kwa kutania. Utashiriki dhambi kama ni uongo. Amen. Sehemu ya pili, 144, kusudi la pili, twende. Para ya 144. Ni juu tu kidogo.
Pili,
Pili, sikia, kusudi la pili, muhuri wa saba ulikuwa na sehemu yenye sababu kuu tatu. Sababu ya pili, sikia,
Kuwa na utangulizi katika mwili wake wa waaminio, yaani bibi harusi wake apate kuishi ndani ya watu.
Bibi harusi apate kuishi katika ndani ya watu. Hebu rudia, nimerudia vibaya mimi. Bibi harusi apate kuishi.
Pili, kuwa na utangulizi katika mwili wake wa waaminio.
Kuwa na utangulizi katika mwili wake wa waaminio,
yaani bibi harusi wake, apate kuishi ndani ya watu.
yaani bibi harusi wake Ah, sawa. Kumbe nilichanganya, mnisamee. Apate kuishi ndani ya watu. Kumbe unaona ilivyokaa kwenye kurejeshwa pale, kwenye kurudishwa, kwenye kusudi la pili. La tatu, sehemu ya tatu pale ya 156.
Na la tatu,
La tatu, kusudi la tatu kwenye huo muhuri wa saba kulikuweko na mambo yani kulikuweko na sababu zenye sehemu tatu. Ya tatu. Afu anakuambia muhuri wa saba hujafunguliwa. Malaika wa saba aje asaze kitu wakati imeandikwa hakutasalia chochote, yote yatafunuliwa. Msiwaamini wanaowaambia muhuri wa saba hujafunguliwa. Msiwaamini. Wanadanganya. Muhuri wa saba ulishafunguliwa. Ehe.
Kurudisha ufalme mahali pake pafaapo, ulioanguka kwa dhambi kwa Adamu wa kwanza, kurudi mahali alipotembea wakati wa jua kupunga pamoja na watu wake, akazungumza nao, akafanya ushirika pamoja nao.
Tosha.
Jamani, nashindwa kuyafafanua, lakini hayo ndiyo makusudi matatu yaliyokuwa yamefichwa kule. Ukisoma kwenye ujumbe wa mihuri saba, kuna para, sitaki tu kuisoma, najisikia kufunga. Inasema, Branham anasema kuna mambo niliyoonyeshwa usiku wa leo. Wakati yani kila muhuri ulikuwa unafunguka siku hiyo. Sio kwamba ulikuwa unafunguka zote eti analeta. Ukija muhuri huu akiwa anaomba unafunguka huu, anauleta. Ukija huu unafunguka huu. Kwa nini? Kulikuwa na malaika ambao walimtokea kumpa. Branham anakuambia tazama Kristo, behold, alafu wewe unamwambia jitaza, anasema nitazame. Ndio alichokuwa anawaambia mchungaji Kileo. Watu wanasema Branham ni Mungu. Yaani Branham wanamuita Mungu. Wakati yeye anawaambia behold, tazama. Alafu nyinyi mnahubiri mnasema yeye ndiyo Mungu. Wakati yeye ni mwana wa Adamu, yeye ni nabii, ni kufunuliwa kwa mwana wa Adamu. Hiyo kazi Luka 17:30 ilitimizwa na William Marion Branham. Alafu akifunuliwa. Hebu sema, maana ya kufunuliwa kwa mwana wa Adamu ni kufunuliwa kwa neno. Na aliyelifunua neno ni malaika wa saba. Tusimame.